Vijana wangu, nobody is coming to save us. Ndio maana vijana tunaingilia madre, ndio maana vijana tuna smoke, drink, do all kind of stuff. Na hiyo tobacco inatuumiza. Right now, bro, tobacco inatumalizia meno, inatumalizia lungs, inatumalizia throat, inatumalizia how we look, bro, tunakaa wazee. Just imagine tuko young kimiaka, lakini kimwili bana tumechapa mbaya sana. Juu ya depression na stress. Bro. Na vijana wame realize no one is coming to save them. Not their dad, not their mom, not the government. Tunaona serikali vile iko sahi. Like the government right now is just imposing tax every time, like let alone tax, loans, even let alone loans, there is no jobs. Na tumesoma, tume graduate. So life is like it was supposed to be hard, bro. I check. Kusema tu ule kweli, si ati niko angry against the government. I know the government has played its role to this stuff, but the life has been hard ever since. Like, ni sisi tu tuko too hard. Yeah, the only hardness that we know is down there, getting hard down there. Yeah, vijana ni wanapenda tu kuwa hard huko down, huko down. Yeah, and you know what I mean. Huko chini tu ndio tunapenda tu kuwa hard. Lakini ikifika kwa life struggles hataki kuwa hard. Tuna blame on our parents, our government. That's why, listen, that's why you see Kenyan Gen Z cutting off their parents. Like, that is how, yani kwani damage imefika hapo for real? Mzazi wako, hata kama mzazi wako ni wa upuzi, lakini at least amejaribu bana, amekufikia, amekulea mpaka akakufika to a point where you can think by yourself. Yaani wewe huwezi fikiria hiyo. Like mzazi amefanya sacrifice zote, akakupeleka chuo, akakufanyia kila kitu, akakuweka in a position to where you can even sit down and think. Na wewe unafikiria tu kumcut off. Huwezi jua labda ana undergo in his or her inner battles. Just like you. Yeye alicheza role yake, so anatarajia ucheze role yako. Sasa wewe una role yako kucheza, kitu ya kwanza unamcut off like. Yeah, naona Kenya Gen Z TikTok na YouTube wameanza ku create some videos saying about their parents, about their how their parents. Anaona siku hizi wanaita ancient. Ancient, ancient ndio nini mtu wangu? Hawana mpango. Hmm? Anaelewa, although our parents, listen, wazazi wengine pia, you're supposed to know that hii era yenye tuko sio 1970 ama 1980. So kuna maneno fulani yenye huwezi tuambia. We are very sensitive right now. Very sensitive. Tumepigwa na life, hata chako kupigwa na life. Like tuko too soft. Especially emotionally, tuko soft mbaya sana. Na ni venye tumekuwa raised, wengi wetu tuko soft emotionally. So kuna vitu tu vidogo wenye unaweza tuambia before, yani kuliko tu adjust. Alright, kuliko tuichukue tu positive, tuna adjust to the wrong, yeah, whatever. Tunashikilia tu vibaya, tunaichukulia tu negative. Like tuseme kama mimi madhangu aliniita, aliniambia, yeah, sifai kusema kwa mneti, I know, but madhangu aliniambia vibaya pia, kuna vitu mbaya aliniambia, but it's because I started it. No, even though mimi nilianza, but I didn't deserve. Yeah, that's what I'm telling you. You are very soft, right? Uzuri ni I had to take it, it took me time for me to adjust. Pia mimi nilireact venye mlireact, nilimcut off kidogo, but with time nika realize hata mimi niko na ufala sana. I had to take myself back. Kizungu itabidi niachane nayo bana. So I had to take myself back. Sio. Right now mtu wangu mimi naona tu nisiwezi sahau of course, but ninaweza naichukulia tu rahisi, like come on, nice. Life lazima move on. Unaona? So mimi nikiona maGen Z wana cut off wazazi wao, yeah, I understand. Nishaijaribu. But ujue yote tisa kumi ni utamrudia tu mzazi wako yule yule. Inaweza kuchukua miaka 10, 15, lakini utamrudia like, lakini kuna wengine ni washenzi wanaenda kabisa. Like the damage is way too damaging. Yeah, kama ina make sense. The damage is way too deep. Unaona cut off mzazi waende kabisa. Ni sawa. Ni sawa. So but right now, listen, boys and girls, the right, I'm not here to advise anyone. In fact, hii ni kitu huwa najiambia tu daily. The only way out is to stay sober.
Staying sober is the only way out, man. Mimi niko detox sahi for like 3 weeks. Like I left smoking. Number one, niliacha kusmoke juu ya teeth zangu. Realize mazee teeth zangu zinakuwa affected juu ya smoking. That's number one. Number two, mazee, I'm aging, man. Look, with the smoke, listen, huyo kuchoma mazee, kutumia madre inanifanya ni beat mbaya. Nimeisha mbaya. Like my lifestyle is just, I was dirty, I was looking bad, aged, I was looking old, bro. So I had to take myself back. Stop. Nimerealize ili move forward ni uache vitu zenye ulikuwa unafanya. Si kwamba hawa naona hiyo imewapita. Hold on, hold on. Take it easy. Take it easy, Joe. Waeleze vizuri. Okay. To move forward is to remove some stuff. Si ku add. Ku remove. Kama unataka kusonga step moja, unapunguza mzigo fulani. Ukitaka tuseme, let alone gari, nitakuwa nimeenda mbali sana. Tuseme umebeba bag, iko na bag, ati iko na bag. Iko na vitu mingi sana ndani. Na unachoka. Unachoka, sio? Wataka kusema utaongeza bag ingine ili move forward? Zi, utapunguza kitu kimoja ndani. Kama umebeba mawe, utatoa jiwe moja, ubaki na kama mawili matatu. Si hivyo? So you just remove some stuff. So nika realize weed, drinking alcohol, smoking cigarettes, zi, acha ni remove, acha ni remove. Like right now I'm looking fresh, bro. Check you, niko I had to shave my hair a little bit. Hiyo time nilikuwa na manywele kibao, I had to shave my hair. So I'm looking a little bit fresh, mtu wangu. Si ati nimebeat hivyo, ingawaje I'm still beating. I'm still beating, but at least. So step moja ya kumove forward ni for let go. So first of all, we forgive. We forgive our parents. Number two, stay sober. Stay sober. Ndio hutafikiria vitu za ufala kama hiyo. Ukichunguza hao watu wenye wana create TikTok wakisema vitu za cut off their parents, most of them are high. Most of them are high most of the times. Ama wana surround na watu wenye wako na mindset kama hiyo. That's what I'm telling you, bro. Remove some stuff. Cut off hao watu, cut off smoking, cut off negativity tu kwa life yako. Alafu utajipata tu like you just have some, utajipata na peace of mind. Ukijipata na peace of mind, now you can interact. Itakuwa way too easy to forgive. But it takes some time. It takes some time. So you better share this video. Ama in case hii video itaweza kufikia, bro, just know you have to let go some stuff, bro. For you to grow, you just let go some stuff. Na hii video nitaiacha tu hapo kwa YouTube net. Muangalie msiangalie, lakini najua kuna siku tu mtaangalia. I'll be sitting somewhere, I'll be like, "I told you. Yeah, I told you, boys and girls. You I wish you be like, I wish I could come across this video way too early." Lakini imekufikia, usijue hujachelewa. Let go some stuff, manze. Let go. Alafu hiyo do unapata kidogo pia kunywa maziwa, kula mayai. Chukua toothpaste upige mswaki. Yeah, I know we might lose some teeth. I don't pray to lose some teeth, but acha kuvuta hizo mavitu, bro, because it is damaging you inside. Inaweza kupatia hata throat cancer, bana. Sijui mbona nasema vitu mingi nonsense, lakini na hope point haijakupita. Stay sober is the only way out, mazee. Alafu let go some stuff pia is the only way out. But let go some stuff, hautaweza kufikia hiyo limit kama uko high. Ndio wengine wanasema mimi nikiwa high nafikiria kuomoka, which is okay. Nishaikuwa hapo pia mimi. Nilikuwa na nikichoma nafikiria tu kuomoka. Lakini hiyo ni kitu iko for 30 minutes. Nafikiria kuomoka for like 30 minutes. Alafu the next 6 hours, like you're left with a baggage, bro. For the next 6 hours your mind is has some, kama ni kama vile jicho iingiwe na mdudu, like you have to keep on. So mind yako hiyo moshi yeah, it's crazy to, sijui vile nitawaelezea, lakini yule mjanja ameelewa. Yule mjanja ameelewa. Na kama hujaelewa, keep on watching this video, keep on rewinding this video, bro. Yeah, with time utaelewa. So stay sober, samea watu wengine na life itakuwa rahisi. Pia madem, life yenu itakuwa rahisi. Mwache kutembea sana. Hey, yeah, even men, stop giving your energy, you are everything now. I understand though, ni ujana, lakini all you have to do, bro, yote tisa kumi ni Punguza vitu fulani, punguza tu vitu kidogo tu, punguza. You'll be alright, you'll be alright, my dog, you'll be alright, my boy. Nimekuwa Mwitaliano, nimekuwa mzungu, Black American, my boy. Si funny though, si funny, yeah, si funny.